Mzee Mkutano, mbona imekuwa ghafla namna hii vipi?
Naam, ndio, sio kawaida yetu. Kuna dharura,
Ipi hiyo?
kuna mtoto anatuharibia mambo yetu. Sasa nimeona bora nikuite ili tujadiliane.
Yupi huyo? Latifa?
Ndio yeye yule ameniharibia kwa mjukuu wangu.
Hivyo hivyo na kwangu. Nimetengeneza nilichotengeneza kwa mtoto wangu. Yeye kaja kavuruga.
Sasa ndio maana nimekuita ili tujadiliane, bila hivyo tutafedheheka na zamu yetu ishafika.
Kweli kabisa. Maana huyu mtoto sasa ametufanya kama moto wa kibatari. Kila upepo unavyopiga ukitikisika, na sisi tunatikisika hivyo hivyo. Tulifanya hili mapema.
Basi tuitane wote, tusifanye hili jambo peke yetu.
Sawa kabisa.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, yaani hapa ni mtihani, mtihani. Hey. Yaani dadako mambo aliyoyafanya sipati kukwambia. Ile amana kampa mjukuu wake Latifa.
Amana? Nikaamua kumpa mtoto mdogo kama yule.
Na ndio maana nikasema nikikwambia utaanza maneno haya maneno haya. Nikasema ngoja nikwambie uje kujisikilizia huku huku uone ambalo wafanya dadako. Wamekaa kikao chao wenyewe, wameitana na familia yake, wakapeana pa kupeana. Mwisho wa picha ananiacha mimi balaa, yeye kaondoka huko anapajua mwenyewe.
Dada, amana kwetu sisi ni muhimu sana, familia nzima.
Wewe hujashangaa, mwenyewe nimeshangaa. Sema tu siku zile ulikuwa hupatikani. Nikasema huyu sasa kampa huyu mjukuu wake, mjukuu wake nani katika familia yetu? Kama yeye amechoka kuitunza angenipa mimi au angekupa hata wewe. Kaenda kumpa mtu mjukuu wake huko ukoo mwingine kabisa. Sasa huyo mtoto anavyoitumia vibaya.
Yaani yote tisa, kwani asingempata mwanae?
Au wanae ndio hawataki hata kuwasikia. Hawataki hata kuwasikia. Nimeipambania we mpaka nimeona sasa hii amana yafanyaje? Kuja kunitoa roho. Mikono juu pwa nimeweka. Kwa nini nakwambia kuna balaa dogo? Jessica alivyoona mambo yameshamzidi mwanae, kila mtu anamfuata, kaamua amfuate mama yake. Aje huko amtoe amana mwanae ili mwanae aendelee na mambo mengine. Pashambe kasema natoka nikirudi hiyo amana lazima niitie mkononi au namkata panga. Sasa naficha dafa ndo hata sijui ameondokaje ondokaje. Na simu zao hazipatikani.
Yaani mpaka nachoka. Sasa mimi nitafanya jambo. Kiujumla mimi na wewe tutafanya kitu.
Sawa, mimi nakusikiza, ndio maana nikakupigia simu jembe langu.
Umeelewa? Haina shida, nisikilizie mimi. Sawa?
Sasa kakaangu, utaendelea na hii hali mpaka lini?
Unafikiri mimi napenda? Mimi naumia sana, yaani naumwa na yote aliyofanya Latifa,
Latifa? Latifa amefanya nini tena?
kwa sababu mimi nilikuwa namuelekeza kwa upendo tu, akiwa kama mjomba wangu au mdogo wangu, lakini yeye alichukulia kama anamsema, na nikitaka mimi niwe sawa hali yangu hii, Latifa anaweza kaniponyesha.
Basi sawa kakaangu, kwa kuwa hapo awali ulishanieleza habari za Latifa, na kwa kuwa mimi napajua kwa kina Latifa, mimi nitaenda na nitampitia dada Tuko, nitaenda naye.
Mimi naomba kitu kimoja mnisikilize. Kwa Latifa msiende. Wenda yanaweza kuwakuta kama yakuta mimi kwa Latifa.
Usiwe na wasiwasi kaka, haya yote ni mapito tu, ila kaa ukijua wewe ni damu yetu na lazima tukupambanie. Latifa yeye ni nani hapa mtaani eh? Usijali kuhusu hilo, wewe tu ugua pole. Mimi nataka nimwahi dada Tuko nimpitie pale ili twende kwa kina Latifa.
Basi naomba muwe makini sana katika swala.
Wewe wala hata usijali. Basi acha mimi nikuache.
Sawa.
Haya, ugua pole kakaangu.
Hivi ningekosa kukupigia simu ungerudi lini nyumbani?
Ni lazima ningekuja tu. Maana mimi hapa ni nyumbani.
Maana kila kupigiwa simu bado na mambo yangu na mambo yangu, mambo yasiyoisha basi.
Odi.
Karibu.
Kina nani?
Nyumba hii kwa nimeshapazoea.
Karibuni.
Habari.
Salama, habari.
Salama, karibu.
Wema.
Kwema.
Latifa tumemkuta.
Latifa? Ndio. Ni Latifa wa nini?
Tuna shida naye.
Shida gani?
Mara mwisho kaka yetu alikuja hapa. Nadhani unamfahamu. Na jinsi maelezo yake aliyotupatia, anadai ya kwamba anamhitaji Latifa akamtibie.
Wewe kuweza kumchukua mtoto wako kumpa mtu tu akamtibie? Kasomea udaktari lini?
Si hivyo. Hapa ninavyozungumza na wewe, kaka yetu anaumwa sana. Na anavyodai Latifa ndiyo chanzo. Latifa anafahamu kila kitu. Na si Latifa tu, hata wewe mwenyewe bibi yake unajua mambo ya Latifa.
Dada, ni ya kweli haya?
Latifa kwa hiyo kasababishaje?
Kiufupi ni kwamba kaka alichokisema, akifa leo au kesho, sisi tumfuate Latifa. Kama inawezekana tumchukue Latifa tuende naye nyumbani akamtibie kaka yetu, kwa sababu hawezi kutibiwa na mtu yoyote isipokuwa Latifa.
Wewe kuweza kumtoa mwanao eti aende akamtibie? Umeambiwa mganga huyo?
Dada, hebu nisikilize vizuri. Tena usikilize kwa makini, naona huyu hajaeleweka eh? Sasa nielewe mimi. Kakaangu anaumwa. Nielewe vizuri tu, anaumwa. Amesema tuje hapa tumuite Latifa. Aenda kaongee na Latifa. Anajua alichomfanyia kaka yetu. Aende akamtibu. Akimtibu anarudi.
Ndo mimi ninakuuliza hapo hapo, wewe kuweza kumchukua mtoto wako wewe kumpa mtu tu eti akamtibie? Juu kwangu mimi mwanafunzi hajasomea udaktari, anamtibia nini? Labda kwa mfano kama wewe huyo damu yako na mimi pia damu yangu, au mambo mimi maji.
Najisaulisha.
Najisaulisha nini?
Sasa nisikilize basi. Kakaangu mimi akikata roho tutawaletea mle nyama.
Achana naye. Bibi yake na Latifa. Wewe ni mtu mzima afu unaelewa. Mambo yanayoendelea hapa mtaani wewe unayatambua. Anachokifanya Latifa wewe unakitambua. Ila kaa ukijua yule mtu akidondoka leo kesho tunamleta hapa.
Nyinyi mmevurugwa nyinyi hadi ule mgonjwa wenu.
Huyu mtoto mbona anakelele? Nyie wanga wenu punguzeni basi. Mbona mnakuwa wanga hivyo?
Tena kwa hivi nyinyi mmevurugwa nyinyi hadi yule ndugu yenu.
Achana naye.
Gani mlokuwa nao nyinyi? Fanyeni bwana muende, kwenda. Nendeni huko.
Familia wanga
Sasa mmekuja kufuata nini hapa? Kama mnajua kuuliza kumfuata kaka yenu. Kwenda.
Dada.
Ya Mungu. Cha kwanza iko. Haya ndio mambo nilokuambia. Hesabu za matukio.
Dada.
Mimi najikaza tu, yaani sio kama siamini.
Kwa naongea tu kumbe unalijua jambo lakini naona kaza kwamba unatetea mtoto.
Sasa nifanyaje? Akapigwa kisu mwanangu, mjukuu wangu, wewe kuweza.
Hawezi.
Nimekwambia hivi, subiri utayaona ndo haya.
Awe, sielewi kabisa. We mtoto wewe. We mtoto wewe, jiazali na familia yangu. We mtoto mdogo wewe, mbona unakuwa na mambo ya ajabu wewe mtoto?
Kila mtu akuogope wewe katoto kadogo. Je, ukiongezeka utakuwaje? Wewe usinitolee macho hivyo. Unanitisha au?
Hivi wewe Latifa, hivi unaelewa? Usipojitambua kaka yetu utamla nyama. Mbona wewe ni mtoto mdogo sana? Haufanani hata na mambo unayoyafanya. Kuwa makini.
Yaani wewe mtoto mdogo na mambo ya kikubwa, kakaangu ana hema na hema. Kisa wewe. Siamini.
Wewe na wewe hapa mtaani nina taarifa zenu zote. Mkirudia tena kunifuatafuata familia yangu, nitafanya kitu hicho hamtasahau.
Hebu nyamaza huko. Nani utamfanya kitu kibaya? Nani utamfanya? Kama ulivyomfanya kakaangu nadhani na mimi utaniweza? Utamfanya wewe? Mimi hunipati. Uwanga wako huko, wapelekee wanga wenzio. Sawa, unanielewa? Mpelekee bibi yako, mkawange kwa wengine. Tena kwenye familia yangu ukome mama, ukome. Ukome kabisa. Sitaki mazoea na wewe. Tena sitaki kabisa. Ukiniona kimbio, unipishe.
Wewe Latifa, utatufanya nini? Utatufanya nini sisi? Eh?
Nyie sirudiagi mara mbili.